E bwana, mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwenye channel yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, masuala ya mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp pamoja na maelekezo ya PCs. Leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaweka Meta AI ya WhatsApp mbele ya screen yako ikawa ni kama application ambayo ukiibonyeza automatically itakupeleka kwenye kuuliza au kupata msaada wowote ambao utakusaidia katika masuala yako mbalimbali. Cha kwanza kabisa uwe na WhatsApp katika hiyo simu yako. WhatsApp ikiwepo katika simu, basi hii itakusaidia kuileta mbele hiyo Meta AI. Hatua zinazofuata ili kuileta mbele sasa, unatakiwa uhold hiyo screen ya simu yako. Ishikilie screen ya simu yako sehemu ya homepage hapo. Baada ya kuishikilia, automatically zitatokea options zingine chini hapa. Kama unavyoweza kuona kuna wallpapers, kuna widgets, kuna arrange desktop na desktop, zinatofautiana kutokana na simu. Sasa nenda sehemu ambayo imeandikwa widgets, bonyeza hapo, kisha uta scroll scroll njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa WhatsApp, kisha utaona hapo WhatsApp 3, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo WhatsApp 3, uta scroll hizi za chini hapa. Kwa mbele utaona WhatsApp imeandikwa WhatsApp chat 1+1. Bonyeza hii hapa WhatsApp chat 1+1. Ukibonyeza hii itakuhamisha na itakupeleka sehemu ambako kuna WhatsApp contacts. Baada ya kukuleta hapo, utaenda sehemu ambayo imeandikwa Meta AI, ask me anything. Utabonyeza hapa sehemu ya Meta AI. Baada ya kubonyeza, automatically utaweza kuona kwa juu kabisa AI ya Meta imetokea. Kama unavyoweza kuona ni hii hapa. Naweza nikaipeleka sehemu ambako itaonekana peke yake. Yes, tusogeze tuilete hapa mbele. Yes, kama unaweza kuona ni hii hapa. Kwa hapa utabaki. Utabaki. Utabaki tena. Utabaki tena. Yes, nimerudi kabisa sehemu ya mwisho kabisa au sehemu ya kwanza ambapo tulianzia, na Meta AI kama unavyoweza kuona ni hii hapa. Imekaa hapo mbele. Kwa hiyo nikitaka sasa kuuliza kwa urahisi pasipo na kwenda moja kwa moja katika WhatsApp, nitatumia kubonyeza hapa. Automatically itanipeleka katika Meta AI ya WhatsApp ili kuanza kuchati na kuuliza chochote ambacho nakitaka. Kwa hiyo itakurahisishia pasipo na kwenda WhatsApp kwenda kutafuta sehemu ya Meta na kubonyeza ili kuanza kuandika na kufanya hayo mazungumzo yako na AI, basi unaweza ukatumia hapa hapa mbele na ikakurahisishia. Yes, nadhani nimekupitisha na kukufahamisha mtazamaji kitu hiko hapo. Kama ulikuwa haufahamu, basi hiyo ndio njia pekee ambayo itakusaidia wewe kupata Meta AI kwa urahisi sehemu ya screen ya simu yako. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza masuala haya ya tech kila wakati. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Nikuage kwa sasa, see you.